Tukutana nao leo ni wadau katika kutekeleza programu hii ya elimu changamani baada ya elimu ya msingi. Hiki ni kikao kazi, tumekuja kuwapiga msasa, tumekuja kuwakumbusha majukumu yao, tumekuja kuwakumbusha taratibu ambazo zinapaswa kufuatwa. Kwa sasa tumekuwa kali kidogo, tunataka taratibu zifuatwe ili walengwa wetu wapate elimu bora ambayo imekusudiwa. Kwa maana hiyo leo ni kikao cha siku moja na mwisho wa siku tutatoka na maazimio ambayo tunategemea yataboresha programu hii ya elimu changamani baada ya elimu ya msingi, yani IPP. Wito kwao kwa washiriki ni wakuwa wasikivu na kufahamu taratibu, kuzifahamu taratibu na kuhakikisha kwamba wale ambao watakiuka taratibu tutafungia. Kwa hiyo tunatamani malengo ya programu yafikiwe na yafikiwe katika ubora unaotakiwa. Kwa wale ambao watakiuka basi tutafungia. Kwa hiyo tutatoka na maazimio na tutapeana muda kutekeleza maazimio hayo, na ambao watakaoshindwa basi watatupisha tu ili tusitoe elimu ambayo inaenda kuwavuruga vijana wetu ambao ni walengwa wetu. Washiriki wametoka katika mikoa 14, mikoa 14 ambayo programu hii inatekelezwa. Ni mkoa wa Arusha, mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Mwanza, Kagera, Pwani na Tanga.
Lengo letu kuja hapa ni kuhakikisha kwamba programu hizo zinatolewa katika ubora ambao Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia una uhitaji. Na kwa sasa hivi Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima imeshaanza kufungia vituo ambavyo vinakiuka, kwa sababu kuna baadhi ya vituo wanakuja kujisajili taasisi, lakini programu wanazozitoa ni programu zile zinazotolewa katika mfumo rasmi. Kwa hiyo tunawashauri wanaenda VETA, wanaenda kusajili vituo hivyo, tunawashauri wanaenda NACTE, wanaenda kusajili vituo hivyo, kwa sababu sisi Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima hatuna mamlaka ya kusimamia utoaji wa elimu nje katika mfumo rasmi. Sisi tumepewa dhamana kwa mujibu wa sheria iliyoanzishwa na taasisi hii ya mwaka 1975, sheria namba 12 ya kutoa elimu nje ya mfumo rasmi. Moja ya masharti tunayotaka ni kuhakikisha walimu wanaofundisha katika hivyo vituo wawe walimu wenye sifa kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu, lakini pia tunataka mazingira mazuri ya kutolea hiyo elimu. Kama unatoa programu za ufundi, basi angalau uwe na karakana kutegemeana na fani unayoitoa. Kwa hiyo tunataka tusisitize kuhakikisha kwamba elimu inatolewa katika mazingira yale yaliyokusudiwa na si vinginevyo.
Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata semina elekezi ambayo tumeambiwa tutapewa maelekezo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kutekeleza majukumu yetu vizuri. Na katika kupata semina hiyo, kwa kweli tutajitahidi kupokea kwa moyo kabisa yale tutakayopewa, tutakayoelekezwa, tutakaposhia changamoto, basi tukirudi kule kwa kweli tutaenda kuanza upya na kufuata maelekezo kwa ukamilifu zaidi. Na pale tutakapokuwa tukiendelea kukwama, basi tutaendelea kuulizia kwa wakuu wetu, viongozi wetu ambao wako karibu. Natumaini wataendelea kutoa ushirikiano kwa kutuelekeza, na namna hiyo basi tutaendelea kutekeleza hayo mambo vizuri.
Tumekuja kwenye hii semina kwa ajili ya kupata maelekezo na mwongozo mzuri jinsi gani ya kuongoza hivi vituo vyetu, vile vile kwa ajili ya kupata mitaala ambayo itaendana na hali halisi tulionayo sasa hivi ya Tanzania ya viwanda, ili kila atakayetoka katika vituo vyetu aweze kwenda kuzalisha mali kwa kupitia viwanda au kuajiriwa au kujiajiri mwenyewe.